A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina wa sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli ya Rabbi. Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema zote anazotupa kila dakika. Hatujui vipi tumshukuru ila ni kuzitumia neema hizo vizuri inavyotakikana. Mada kama mlioiona wapenzi, unaamini kitabu gani? Kila mmoja ukimuuliza Muislamu atakwambia mimi naiamini Qur'ani, ndio kitabu changu. Lakini acha tusikie maneno ambayo yanatufanya, yale maneno tunaosema naamini Qur'ani, utajikuta labda kuna mengi huyafuati. Vitabu ni vingi duniani na vingi tunavisoma, lakini hal tunaviamini? La. Kuna vitabu vya story, vitabu vya kazi, vitabu vya masomo, hatuviamini, tunavisoma tupate ile muradi yetu. Kitabu chetu cha kuaminika ni kimoja bas, Qur'an al-Karim, Qur'an al-Hakim, Qur'an al-Majid. Aliposema Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye surati Ibrahim aya ya kwanza, anasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, Alif Lam Ra, kitabun anzalnahu ilayka litukhrija an-nasa min adh-dhulumati ila an-nur biidhni rabbihim ila siratil azizil hamid. Anasema hichi ni kitabu ambacho amekiteremsha, kinabainisha ukweli, kinabainisha usawa na kina mengi, ili kitutoe sisi kwenye kiza cha ujahili cha kutojua, alafu Mwenyezi Mungu atutie kwenye milango mizuri ya kufanya kheri. Na pia Surat al-Baqara aya ya kwanza, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameanza hii sura baada ya Surat al-Fatiha, imeanza Alif Lam Mim dhalika alkitabu la raiba fi hudan lilmuttaqin. Anasema hichi ni kitabu hakina shaka, hakina uongo, hakina ukosefu wa lolote, kila kitu chake kiko sawa, wenye shaka ni sisi binadamu. Kwa hivyo basi hichi ndio kitabu cha uongofu, ni dawa kwetu, ni utulivu, kina mapenzi, kina utajiri ndani yake. Ikiwa we maskini, fungamana na hichi kitabu chako. Basi je, vipi sisi na hichi kitabu na yale tuliyofunzwa? Maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katuambia sisi, mimi na wewe, aliteremshiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akawafunza wale waliokuwa wakati wake, na kitabaki kitabu hichi mpaka kiyama kisimame. Maamrisho na makatazo yamo mengi aliyotuamrisha Allah tufanye na aliyotukataza tusifanye. Hapa ndo kila mmoja wetu atajiuliza, mi naamini kitabu gani? Kwa maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na makatazo, utajijua wewe mwenyewe unatembea kwenye haki wala unatembea njia unayotaka mwenyewe, unafanya yale ulioamrishwa au unafanya yale unayotaka wewe au wanayotaka watu. Hal tunapata hayo dawa na utajiri na uongofu na utulivu? Tujiulize, kila mmoja anajua maisha yake yalivyo. Leo tunatafuta furaha, lakini kumbe tuko kinyume na hichi kitabu kitukufu. Wapi utaipata furaha? Furaha haiko sokoni. Maanake matajiri wangetushinda, wangenunua furaha yote wakaiweka majumbani, wakaitia mastoo, wakaifungia benki, tukabaki mimi na wewe maskini hatuna furaha. Lakini la, Tajiri hana furaha, lakini maskini anakuwa na furaha akishikamana na kitabu hichi. Kwa hivyo umepata kuona Qur'ani mpya au umepata kusikia kutakuja Qur'ani mpya, unaingojea ije ndio ufuate ya sawa? Wala hutoiona wala haitokuja. Kwa hivyo usipoteze wakati kwa kungoja. Utasema nimeijua siri, basi ijue siri kwenye kitabu hichi ya kweli. Utasema nimeamini, lakini kumbe sio imani ya kweli inayotakiwa, ili usende kujuta au kupoteza miaka ulioishi duniani kesho. Kama nilivyosema, hichi kitabu hakina shaka. Allah Subhanahu wa Ta'ala anawaambia nas wote katika surati Ibrahim, hawaambii tu waumini, hawaambii tu Waislamu, anawaambia wote, kitabun anzalnahu ilaika litukhrija nasa minadh-dhulumati ila nur. Ambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kimeteremshwa kitabu hichi, na ye mengi akatufunza na mengi akatuhimiza, na mwisho anakufa anasema nimewaachia vitu viwili, kitabullah wa sunnati. Atakayefungamana na kitabu hicho na sunna zangu na mafunzo yangu hatapotea duniani wala akhera. Kwa hivyo maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni maneno ambayo tunayasoma sana, lakini lazima tujue kuna siri kubwa ndani ya Qur'ani. Leo mbona Waislamu bado tuko kwenye kiza? Kiza la maasi. Tunapenda maisha ya watu na tunafanyiana mabaya bado, na wewe unajiita muumini, unajiita umeamini, na kwenye Qur'ani umekatazwa usifanye ubaya, umekatazwa usifanye dhulma, umekatazwa usiseme uongo, usizini, usiibe. Umehimizwa uvae vizuri ili ujiheshimu na watu wakupe heshima yako. Umehimizwa utoe mapenzi kwa watu kama vile Allah anavyokupa wewe mapenzi. Lakini yote hayo tunakwenda kinyume chake. Kwa hivyo siri kubwa ndani ya Qur'ani itutoe kwenye kiza twende kwenye nuru. Kwa hivyo ni yapi ulioyaamini basi wewe katika kitabu hichi, au unacho kitabu chengine? Umeamini nini? Ni yapi ulioamini? Maana hata hizo dini nyingine zote zinazuia mabaya na machafu na dhulma na kuuana. Hakuna dini ambayo inawashajia watu wake, inawaambia watu wake piganeni, uaneni, fanyani dhulma. Hakuna. Je, dini yetu iliyokuwa safi, iliyokuwa nzuri, iliyokuwa ya kweli itatuhimiza kweli? La. Ulimwengu leo unamtizama huyu binadamu anaiharibu dunia, akafanya ufisadi, na labda ni Muislamu, lakini wanamtizama mtu, hawaitizami ile dini wenyewe imesema nini. Unapoijua siri ya Qur'ani, ndugu mpenzi, mengi mabaya utayaacha mwenyewe, hutolazimishwa na kutafuta mema ziada na ziada, kwa sababu umepata utamu wa Qur'ani. Umejua Allah kakuandalia nini kesho akhira, na mangapi mazuri atakupa hapa duniani. Waliofaulu wengi ni wale waliofahamu amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuzifanyia kazi. Mubashirin fil janna, ndugu zangu. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna watu walibashiriwa aljanna na wako duniani hawajakufa. Kwa nini? Imani yao ya kweli. Waliibeba dini ndani ya moyo wao na akili yao. Hawakuvunja majabali hawa watu, hawakunywa maji ya bahari, wala hawakuchukua mchanga wa Sahara wa desert wakaula, lakini ni nafsi walizisafisha na akili, wakayakubali mambo kwa moyo wao na akili zao na mapenzi, wakabashiriwa aljanna, wako hai. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa surati Taha, anaambiwa Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa, hatujakuteremshia Qur'ani ili upate mashaka, upate tabu, upate huzuni. Leo mbwana watu wanaikimbia Qur'ani na wanatafuta raha. Illa tadhkiratan Liman yakhsha, hii ni ukumbusho kwa yule anayetaka kukumbuka, anayetaka kukumbushwa. Qur'ani ni ukumbusho, inakuambia nini ufanye, nini usifanye, na kwa nini usifanye. Pia ni kwa maslahi yetu wenyewe binadamu. Ni madhara tuliyokatazwa na yale tulohimizwa ni kheri kwetu. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuletewa Qur'ani ikamtesa, na yeye hakutuachia kitu, hakutuachia mashamba wala mali benki, lakini katuachia kitabu kiko. Basi mbona leo tunaisoma Qur'ani au kuisomesha na tunapata dhiki bado tunazo? Kuna watu wamehifadhi Qur'ani 30 juzu, juzu 30, lakini si hoja kuihifadhi, ina thawabu zake, kuisoma ina thawabu zake, lakini kubwa ni kuitenda kazi, kuifanya ni maisha. Maana Qur'ani ni maisha yetu, si kitabu tu cha kuwekwa kwenye mashelfu, si kitabu cha kuhesabiwa majuzuu mangapi umemaliza, si kitabu cha kusema mimi nimehifadhi kitabu kizima, lakini mwendo wetu uko vipi? Akhlaki zetu, tabia zetu ziko vipi? Tuko vipi sisi na huu ulimwengu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Maana Qur'ani imegaiwa ka kitabu ambayo ni msahafu, ka kaun ambao ndio dunia. Ukitizama we unaona ishara za Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kwenye Qur'ani zimetajwa. Kabashar, kama mtu ambaye ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, alivyosema Bibi Aisha radhiallahu anha, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Qur'ani inatembea sokoni. Hal mimi na wewe ni Qur'ani inatembea kwenye barabara? Hal mimi na wewe ni Qur'ani tunaoishi ndani ya nyumba yetu kwa saada na furaha na kuwafunza watoto wetu mambo yaliyokuwa ya sawa? Hal Qur'ani ni ile ambayo imetuahid kuwa mume na mke watakaoishi vizuri wataingia aljanna? Hum wa azwajuhum fi dhilalin alal araiki muttakiun. Katuahid, hajamuahid mama na watoto. Mama kapata tabu ya kubeba mimba na kulea na kufanya, tunajua vipi mamama, lakini hakuna hiyo ahdi. Tutakimbiana, hao watakimbiana kesho, lakini ahdi kubwa Allah kaitoa ya mke na mume watakaoishi kwa ucha Mungu wataingia pamoja peponi. Leo mbona mashakili yanaanza watu wakioana tu, balaa na dhulma na mambo chungu nzima, wakiweza kufanyiana ubaya na kurogana, mume kumtesa mke wake, mwanamke kutomsikiliza mume wake, akaona dunia ni yake, atafanya anavyotaka. Wapi tunaelekea? Kitabu gani tunakiamini? Tujiulize, ni vipi mambo yametukoroga leo? Makosa yako wapi? Siri ya Qur'ani inakupa utulivu, furaha, afya, utajiri, mapenzi ya Allah na mapenzi ya kila alichokiumba. Qur'ani ni dawa ya kila maradhi, ni kinga kwa kila ubaya, ni njia ya peponi. Washifa lima fi sudur ni Qur'ani. Alivyoisifu asali Allah Subhanahu wa Ta'ala asema washifa linnas, ni dawa kwa watu. Lakini Qur'ani washifa lima fi sudur. Ikiwa kweli tumekiamini hichi kitabu, mbona tuna uchoyo, tuna wivu, tuna chuki, tuna hasad, na haya ndio yale maradhi ya moyo. Ikiwa kweli tumeshikamana na kitabu vizuri, hautakuwa na haya maradhi. Tukisome sana, tusome tafsiri ikiwa hatufahamu Kiarabu cha Qur'ani, halafu tufuate mwendo wake. Hautamchukia mtu, na atakayekuchukia atakuwa yeye ndiye mwenye maradhi mabaya. Kwa hivyo, ndugu wapenzi, sote tunaishi dunia hii hii. Walioishi Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake na wapenzi wake, walioishi kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, dunia ni hii hii. Dunia haibadiliki, wanaobadilika ni binadamu, wanakuja wengine. Na kitabu chetu ni hichi hichi, hakijabadilika sura wala aya wala mpango wa zile sura na aya zilivyopangwa. Tokea kimeteremka kitabu hichi kikakusanywa, basi kinabaki hivyo hivyo, hakuna aliweza kuongeza kitu wala kupunguza kitu. Halafu ukasema yale ni mapya yalitoka mwaka jana 2020, basi ni yale sijayaona. La, kitabu ni hichi hichi na dunia ni hii hii.
Sisi binadamu tunabadilika. Kwa hivyo tuko wapi na kitabu? Lakini ni vipi tunaishi? Ikiwa Qur'ani tunayo na ndio kitabu chenye kila kitu ndani yake, hakuna upungufu wa lolote. Unatafuta nini? Mapenzi yamo, utajiri umo, nakwambia. Unatafuta maendeleo duniani na akhera yamo. Kwa hivyo vipi tunaishi? Maana kila mmoja ana maisha yake na kila mmoja atakufa peke yake, na kaburi ni lako peke yako, na kufufuliwa tutafufuliwa sote pamoja, lakini kila mmoja anakimbia mbio zake. Tunataka nuru yaumul qiyama tukitoka makaburini, wapenzi. Yas'a nuru, yas'a, yaenea nuru yao, yatoka kwenye kila ulichonacho, unyele mmoja mmoja unatoka nuru kuliko spotlight leo unavyoliona, kwa sababu ya yale uliyoyafanya duniani, ukaishi na kitabu hichi kikawa ndio mpango wa maisha yako. Sio kitabu tu cha kusoma na kuhesabiwa. Ni vipi tunakitazama kitabu hichi kitukufu? Masaa yetu sote ni masaa 24. Masahaba na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakupewa masaa 30, lakini walikuwa wakijipanga na maisha yao. Leo sisi tunaharibu masaa mengi kwa dunia na mambo ya dunia. Ikija wakati wa Qur'ani ni haraka haraka, peji moja yatosha, kesho nitasoma nyingine, au wiki nzima hujasoma hata Qur'ani hata kidogo. Sala za haraka haraka, dona dona ardhi, unainuka unakwenda mbio. Lakini njoo uone watakapokalia TV zao na simu zao na laptop zao. Mwenyezi Mungu atuhidi ya Rabbi. Wote wanakuwa, kila mmoja ana nafasi ya kumtosha ya kukaa chini ya simu yake, chini ya TV yake masaa na masaa kutizama misalsal na kutizama mahabari na kutizama mengine. Lakini ikija wakati wa kukipa time kitabu cha Allah, hatuna time. Au tunangoja Ramadhani ndio tuhitimishe Qur'ani mara 20? La. Unapofanya mazuri unavuta mazuri kwa maisha yako ya dunia na ya akhera. Unapoelewa siri ya Qur'ani utaona Allah Subhanahu wa Ta'ala akakueleza kila jambo linalohusu maisha yako ya leo na kesho, na pia akatueleza habari za wale waliokuwa kabla yetu. Qisas al-anbiya ndani ya Qur'ani sikuzisoma tu for enjoyment, la, ni darsi kwetu. Walipitia nini, ilikuwa vipi, na sisi tutapitia. Maana hayo hayo yote Nabii Yusuf alayhi salam alifanywa ubaya na ndugu zake. Leo wako ndugu kwa ndugu wanafanyana ubaya, hawatiani visimani, lakini wanatiana moto wa nafsi, moto wa akili. Wamekatana, hawazungumzi. Saa nyingine sababu ni wiratha. Na kwa nini wiratha iwe balaa? Na Mwenyezi Mungu kaieleza wazi kwenye kitabu, ni kwa sababu hatujafahamu maneno ya Allah. Mwenyezi Mungu atuhidi. Kwa hivyo yote unayoyataka, fikra zako ni nguvu zako. Utafikiria hichi ni kitabu changu, kitakuwa chako. Utakifata, itakuwa kheri kwako. Lakini ukifikiria hichi kitabu kimeletwa tu duniani, itakuwa wewe hakijakuhusu. Maisha yako yatakuwa mazuri, hata akhira yako pia itakuwa nzuri utakapotembea na Qur'ani. Basi ni kitabu gani leo kinachokuongoza mpaka ukaacha yale ambayo ulioamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukashika mambo ya binadamu, mambo ya profesa, sijui mambo ya mwalimu, sijui mambo ya rafiki, ukayaona yale mepesi? Lakini la, kila anayekikimbia hichi kitabu basi ajue anajitia kwenye balaa na maisha yake ya dunia na akhera. Utapata maisha ya dhiki, utapata maisha ya tabu, utapata maisha ambayo utalalamika maisha yako na dawa huipati. Utahangaika dunia nzima. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufunza surati al-Fatiha, ndugu wapenzi. Asema unaumwa na mguu, unaumwa na mkono, unaumwa na kichwa, pashike pale mahala, soma al-Fatiha 7 marat, mara 7. Uone vipi maumivu yataondoka. Lakini wapi tunamkimbilia dokta? Anza kujisomea.
Maji unakunywa, jisomee, soma Suratul Fatiha, soma basmala, soma sura unazozijua ndogo ndogo. Si ndogo kwetu ni ndogo, lakini kwa Allah si ndogo. Kunywa maji uone vipi, mafuta yako yasomee mwenyewe, usitafute mtu akakusomea, kwani yule mtu ana nini? La, jisomee mwenyewe kwa nia yako na uone Mwenyezi Mungu vipi atakupa shifa. Kwa hivyo ni kitabu gani leo kinachotuongoza? Waja wema waliotangulia walielewa maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakaifahamu siri ya Qur'ani, tena wakapata utulivu na akili zao zikasafika. Ilipokuja kuwa ulevi ni haramu, bas haramu ndo haramu, aya hiyo ya mwisho, watu waliokuwa Madina walikuwa wanakunywa zamani ulevi kama juice, kama soda, mimi na wewe tunakunywa. Ilikuwa haujaharamishwa kamili, uliharamishwa wakati wa sala, lakini ikashuka aya kuharamisha ulevi. Sasa basi waliokuwa Madina wanauza wakamwaga ulevi wao, madramu kwa madramu yanamwagwa, yanakwenda kama maji ya wadi, kama maji ya mvua, kama bahari, kama mto. Hawakusema mimi nimalize glasi yangu ndio nitatubu, mimi nimalize dramu langu niuze mpate pesa alafu ndo nitaacha. Lakini sisi je, unaambiwa kitu haramu unasema mimi bado mpaka nimalize. Ngoma haramu, mimi naozesha watoto wawili tu, ambakia wengine nisipowafanyia ngoma itakuwaje? Yani mpaka tumalize. Hatujui kama sisi ndo tunamalizika. Huu ukaidi tulionao ndo unaotuharibia maisha yetu. Alafu tukalia tukasema sijui nimefanya makosa gani ya Rabbi, sijui kwa nini mimi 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 kila siku. Tukakosa subra, tukakosa hikma, tukakosa imani. Ikabakia ni ile imani ya kuwa unasema alhamdulillah, na imani ya kuwa unasali dakika mbili unaondoka. Lakini unaposhikamana na amri za Allah vizuri, Allah atakupa hikma. Hikma itakuletea subra. Utakalopitia lolote utajua hili linatoka kwa Allah, lazima nilipokee, niwe radhi, ili Allah na mimi awe radhi na mimi. Lakini bila ya hivyo tutafiwa, tutalia maisha yetu, tutaumwa, tutalalamika kwa kila tunayemuona, minaumwa, minaumwa, minaumwa. Umeharibikiwa, oh, mimi nimepata hasara. Mtoto wako kafanya kitu, unakuwa unahangaika, unalalamika. Nabii Nuh alayhi salam, mtoto wake alichukuliwa na gharka ya maji. Alimwambia tu Allah subhanahu wa ta'ala, ni mtoto wangu yule ya Allah. Alikuwa haijui siri. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia, la ma min ahlik, si katika ahli yako, si katika familia yako. Hakurudi tena kunakash, hakurudi tena kuargue na Allah subhanahu wa ta'ala. Aliyakubali mambo na maisha yakaendelea. Nabii Ayub alayhi salam alipata maradhi na kupata vyote vikamwondokea, neema zote, lakini hakumlilia Allah, kwa nini mimi, kwa nini mimi, bwana fulani umwachia, bwana mimi. La, alimuomba Allah subhanahu wa ta'ala ambakishie ulimi apate kumdhukuru Allah saa yote. Kwa hivyo kisa al-anbiya nakwambia, tukizifuata tukazijua tutapata hikma ndani yake, maana ni ibra. Tutapata hikma. Hikma ukiipata utapata subra. Ukipata subra, jaza ya subra ni pepo, hakuna chengine. Mwenyezi Mungu atujalie. Ni wangapi walio na mali raha hawana, walio na afya hawaijali, wanaiharibu afya yao, ama kwa kukesha ovyo ovyo, ama kwa kukesha na mambo mabaya. Hawakeshi kwa ajili ya wale waliosifiwa, watu wa usiku, wale tatajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tam'an wa mimma razaqnahum yunfiqun. Hawalilii yale ya usiku kumlilia Allah, lakini wako wana enjoy wanavyosema wenyewe usiku mzima mpaka afya ikapotea. Lakini ukiamka usiku kwa ajili ya kumzungumzisha Allah Subhanahu wa Ta'ala na kusali na kumlilia, afya yako itakuwa nzuri, maisha yako yatakuwa mazuri. Au sitofikiri maisha mazuri ni kuwa tajiri? Au tajiri mtihani, ndugu zangu. Utajiri mtihani mkubwa mkubwa mkubwa. Mwenyezi Mungu akikupa mali, muombe akufundishe vipi kuyatumia mali hayo. Ya ama yaweza kuwa sababu ya kuingia we motoni. Akikupa watoto, muombe Mwenyezi Mungu akusaidie ulezi.
Maana amesema almalu walbanuna zinatul hayati dunya. Kitabu hakijaacha kueleza kitu, ndugu wapenzi. Ni kitabu kimoja kimekusanya kila kitu. Wangapi wana watoto hawaoni kama hiyo ni neema, wanaona ni uhodari, na wengine hawana watoto si kwa sababu wamedhulumiwa. La, hakuna dhulma kwa Mwenyezi Mungu, hakuna hicho kitu kabisa, wala usifikirie ulichokikosa kwa umedhulumiwa. La, hana sifa ya dhulma Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ana sifa ya uadilifu, al-adl. Ana sifa ya rehma, ar-Rahman ar-Rahim. Ana sifa ya mapenzi, al-Wadud. Ana sifa ya kufungua, al-Fattah. Lakini sisi wenyewe tu tunakwenda mbio na dunia. Dunia imetughuri mpaka tumesahau Uislamu umetufunza nini, unatutakia nini. Lakini ukielewa siri ya Qur'ani utayafahamu maneno ya Allah aliposema almalu walbanuna zinatul hayati dunya walbaqiyat. Walbaqiyat ni mengi. Wengine wanasema tasabih, lakini ni mengi. Hata kumtazama mwenzako ukampa smile, ukamtolea salamu, ukazungumza naye vizuri, yote albaqiyat. Haya ndio yatakusaidia. Wengi huogopa wasikose, lakini wasikose nini? Vya dunia. Nsikose mume, nsikose mke, nsikose watoto, nsikose nyumba, nsikose kazi, nsikose chakula, nsikose nguo ya kuvaa, nsikose dera la harusi, nsikose dhahabu kuvaa na mimi. Hivi ndio tunababaika navyo, vya dunia vinakwisha, au sisi tunakwisha, tunaviacha. Halafu tunakokwenda ndio kunatungojea. Tumetanguliza nini? Ya ayyuhalladhina amanu, Mwenyezi Mungu anasema tuangalie, waltandhur nafsu ma qaddamat lighad, tumetanguliza nini kesho? Tumuogope. Kuwa na nguvu kama magnet. Smaku tunaijua ikiona chuma haikubali mpaka ibane hivi. Kwa hivyo inavuta chuma smaku, sio plastiki. Plastiki yake karibu ya chuma itakutizama hivi hivi, labda chuma kitakuangukia kikuumize mguu. Chuma ni uvute yenye faida, kuwa smaku uvute yenye faida, yaliyokuwa mazuri, yaliyokuwa mema, yenye faida duniani na akhera, si kwako peke yako na wote unaoishi nao. Sio plastiki mara hiyo ishaungua na moto ishakuwa haifai, ukavuta mabaya mabaya mara yote yakakuangusha wewe, ukawa huna lako, ukaanguka kwenye makosa, ukaanguka kwenye mushkila, na pengine ukawa sababu ya kuatiana wengine kwenye mushkila. Fikra nzuri, ndugu wapenzi, huleta mazuri, huleta watu wazuri na ni faida kwako. Ukiwa na fikra nzuri na wenzako utawapa fikra nzuri. Umezipata wapi fikra nzuri? Kwenye kitabu ambacho unakisoma ukafahamu. So ile Mwenyezi Mungu akwambia la tajassus, usifanye umbea, usifanye usabasi, usitafute fitna, usitafute ya watu, kwa sababu ni madhara. Hasa we ukiwa utaingia kundi lile utawavuta na wengine. Lakini ikiwa uliyasikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu, la tajassus, ankujia mtu akwambia usikia, amwambia mimi sitaki usabasi, sitaki umbea, sitaki, usinitie kwenye mambo hayo. Mwenyezi Mungu hapendi. Maisha yako leo, ndugu mpenzi, ni fikra zako za zamani, unayakumbuka mengi uliyoyafanya. Kwa hivyo lazima tutubu kila mara. Tumekosa makosa mengi na kila tukiishi tunakosa. Sisi binadamu tuko dhaifu. Mwenyezi Mungu akasema tutubu taubatan nasuha, tauba ya kweli katuhimiza. Mwenyezi Mungu katuhimiza tumdhukuru dhikran kathira, tumdhukuru sana, kwa sababu ukimkumbuka Mwenyezi Mungu yale mabaya ndio utayakimbia na mazuri utakwenda kuyafanya. Kwa hivyo tuisome Qur'ani kwa nia ya kutupa utulivu na fikra nzuri. Tena utaona vipi maisha yako yatakuwa na siri itakayokupa mengi mazuri. Au unangoja Ramadhani, nasema iko mlangoni, Mwenyezi Mungu atufikishe kwa salama, ndio usome Qur'ani nyingi, tushindane. Umefika juzuu ya ngapi leo? Mtu siku ya tatu tu Ramadhani kwa mimi nishafika juzuu ya 10. Wewe wasoma enda resi au enda marathon? Qur'ani haisomwi hivyo.
Qur'ani isome, malaika wanasikiliza. Qur'ani isome upate kurehemewa. Qur'ani isome upate yale maneno unayoyasoma ya Allah yashuke kwenye moyo wako na akili yako uyafikirie. So kusoma tu bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah, hivyo hujasoma. Qur'ani ina mambo yake na heshima yake. Kwa hivyo tusingoje Ramadhani tukashindana mashindano yako. Mashindano ya Qur'ani yale namna mbali, lakini pia unawaona vipi wanasoma? Wanaofanya mashindano ya Qur'ani hawapigi kelele wala hawasomi mbio mbio. Kwa hivyo usingoje Ramadhani au usingoje mpaka upate mitihani waumwa, basi wewe unakuwa saa yote wewe usoma Qur'ani kwa sababu waumwa. Ukishapoa basi, hauna shida zako na mambo yako, umefiwa. Qur'ani imekuwa kitabu cha maiti sasa. Kumefiwa, mimi nakwenda kule nitasoma juzuu nusu, juzuu mbili, juzuu tatu, juzuu 10, lakini halafu baada ya hapo husomi tena. La, Qur'ani ni kitabu cha aliyekuwa hai, sio aliyekufa. Aliyekufa ashakufa. Qur'ani yake aliyokwenda nayo ndio hiyo hiyo, haiongezeki haipunguziki. Hata wewe ukamsomea masahafu 20 hati zimfikie, hakuna mamangu, hakuna. Zote zile zitaingia kwako kwenye benki yako. Kwa hivyo si kitabu cha kuwa tusome kukifiwa. Zinawekwa juzuu watu wasome kwa kufungua midomo wasizungumze, lakini si kitabu cha aliyekufa. La, Qur'ani athari yake ni ufungamane nayo kwenye maisha yako saa yote, wakati wowote. Usiseme mi sina nafasi leo sisomi Qur'ani. Nafasi yako enda kufanya nini? Allah Subhanahu wa Ta'ala akatupa 24 hours. Ya Rabbi, nyingi sana 24 hours. Tukihesabu za sala ni 1 hour. Ikiwa tutasali dakika 10 10 sala yetu moja, basi ni 50 minutes ambayo haijafika hata 1 hour. Masaa 23 yote unafanya nini? Umelala masaa 10, unazungumza masaa 4, sijui unafanya nini masaa mangapi? Qur'ani huipi time? La, wapi itakujia furaha? Dhiki hazitaondoka. Isipite siku hujasoma Qur'ani. Masaa mangapi unapoteza kwa simu zako, nasema na mambo mengine, au kuzungumza tu kwenye simu. Mtu anaumbea na usabasi, anazungumza huyo kwenye simu masaa na masaa. Na je, watoto, hichi kitabu ni chetu sote na watoto, na sisi ndio walimu wa kwanza wazazi ndani ya nyumba. Vipi watoto wako? Nani atawahimiza kusoma Qur'ani na kuswali isipokuwa ni wewe mzazi? Au unangoja tu mwalimu na madrasa? Mwalimu, mfanyie bidii mwanangu, nataka ajue Qur'ani. Na wewe pia wataka uhimize, hata kama hujui kusoma wewe mwenyewe, lakini uhimize sala, uhimize Qur'ani. Na hakuna excuse ya kusema mimi sijui. Mashallah, siku hizi ilmu iko imeenea kweli kweli. Usiseme mimi nimekuwa mzee siwezi tena kusoma Qur'ani. La, hujui una umri gani umeandikiwa. Kuna wale wanaosilimisha wafanyikazi wao au maanti wa nyumbani. Wanafurahi sana kuwa mimi mfanyikazi wangu alikuwa Mkristo, sijui alikuwa nani, lakini ameingia Uislamu, nimemsilimisha. Baada ya kumsilimisha ni nini? Unaendelea naye vipi? Kama walivyosema wenyewe, baada ya shahada nini? Kupiga shahada ni mara moja. Huna haja ya shekhe wala sharifu wala nani, wewe mwenyewe utampigisha shahada, lakini halafu umsimamie aisome dini, aijue, umsimamie sala, umfundishe Qur'ani, umfundishe ikiwa hujui, umpe nafasi ya kwenda kusoma mahala, maana jukumu litakuwa juu yako. Usifurahi tu yaya wangu ansilimu, yaya wangu ansilimu, halafu tena unamtuma masaa 24, hata time ya sala humpi ruksa hata dakika 10 kwenda kusali, wala humfundishi hiyo sala, wala humfundishi Qur'ani, utakwenda kulaumiwa. Tena lazima umfuatilize wapi amefika, vipi imekuwa. Lazima umfundishe sala na Qur'ani upesi. Ndani ya Qur'ani tumefunzwa usafi, usafi wenyewe wa mwili, wa nafsi, wa mazingira. Na usafi wa nafsi ndio muhimu. Umetufundisha usafi, tutoe mafundo mafundo na balaa. Waliogombana msipatane kwa ajili ya Ramadhani, tupatane ndo tupatane basi. Break the ice, wazungu wanakuambia.
Kwa nini tunagombana mpaka tunafungiana midomo, hatusemi mimi simpendi, mimi simtaki, hivi na vile? Waislamu gani sisi? Qur'ani inatufunza tabia za kibinadamu kwa kila kitu. Ubinadamu lazima uwe nao, na ukishika Qur'ani itakufundisha ubinadamu ni upi. Sio binadamu kuwa umevaa nguo wewe, mnyama hakuvaa nguo. La, ubinadamu wa tabia, akhlaq islamia. Qur'ani inatufundisha upendo wa halali kwa wote, sio ule wa haramu, boyfriend, girlfriend, kimada kimada. Upendo uko kwenye Uislamu. Uislamu unafungamanisha watu, unaleta udugu, unaleta urafiki. Mtume sallallahu alaihi wasallam, sababu ya kuwa wanawake wengine wengi ni kuleta masikilizano na furaha na fungamano zuri na kuleta ujamaa. Watu wakioana wanakuwa kitu kimoja. Qurani inatufundisha ukweli kwenye kila jambo. Usiwe muongo. Ukiwa muongo unatangazwa muongo. Lazima tuwe wa kweli kwa kila kitu. Tusiogope kusema ukweli wala kufanya ukweli. Alafu leo vipi watu wanagombana kuhusu wiratha, nasema, na ambapo Mwenyezi Mungu ameeleza ni kwa sababu hichi kitabu tumekiweka nyuma ya mgongo. Tunarithi kwa vile tunavyotaka sisi, tunagawa mali tunavyotaka sisi, tunakula mali ya mayatima tunavyopenda sisi, hatufuati sharia. Mwenyezi Mungu alijua sisi ni wagomvi, tutateta, kila mtu atatafuta kizuri achukue yeye, akagawa kila mmoja haki yake. Tusome Qur'ani vizuri, tuifahamu, tusigombane kwenye wiratha. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala kaeleza sababu hatujafahamu maneno ya Allah, ndio maana tunapata dhiki. Qur'ani ni mpango wa maisha yetu, nasema tena, duniani hadi akhera, sio tu kitabu cha kufutwa vumbi. Kuna watu hawaisomi Qur'ani, haifunguliwi mashaf mpaka Ramadhani ila Ramadhani, utaikuta imejaa vumbi, wanaifutafuta, kisha kusoma ipiga mabosa kisi mwe, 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 hakuna, haitaki kisi. Qur'ani itaka kufuatwa. Qur'ani ni dawa, Qur'ani ni maisha. Bosa zako mpe huyo mwingine ambaye ni halali kwako. Kwa hivyo ndugu wapenzi, mengi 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 yamo ndani ya Qur'ani, lakini ni mimi na wewe tuipe time Qur'ani. Maisha yamekosa utamu, majumba yamejaa upweke, japo mna watu mapenzi hamna. Afya zimekuwa chache, japo tunakula vyakula vizuri na vingi. Dhiki zimejaa, japo mali tunazo. Watoto wamewabadilikia wazazi wao, japo waliowalea kwa mapenzi. Mushkila uko wapi ndugu mpenzi? Lazima tujiulize. Maisha yasiyo ya Kiislamu tumeyapenda, tunaiga waliokosa Waislamu, na Allah katuambia hawatapumzika Mayahudi na Manasara mpaka tufuate mila zao, na leo tumezifuata. Subhanallah, kila kitu mi mzungu, mi mzungu. Hata ukienda mahala kwa time ambao we mzungu, la, we Muislamu, we mu'min, mu'mina, sio mzungu. Kwa hivyo tunasema maendeleo, wapi tunaendelea, wapi tunaelekea? Ndugu wapenzi, hatutaki kujua wala hatujali. Tunamuomba sana Allah Subhanahu wa Ta'ala atuondoshie mashakil na nini, lakini kumsikiliza ni shida, illa man rahima rabbi. Kumsikiliza kwa amri zake hatutaki, lakini tuko tunaomba tunaomba. Kweli amesema mwenyewe, niombeni, uduni astajib lakum, lakini wapi kufuata amri zake? Cha ajabu ni kuwa hata wale wanaoelewa dini na Qur'ani wanaijua, wanaisomesha, utawakuta wanafanya ya ajabu. Ya ajabu ni yapi? Kuwadharau waliokuwa hawajui kusoma, kuwadharau waliokuwa hawajavaa vizuri, kuwadharau waliokuwa sio. La, hiyo sivyo. Wakali wanaposomesha, wakali wanapotoa nasiha kwa wenzi wao, wanadhani wao bora, maanake washajua. Nani alikujulisha isipokuwa ni Allah? Na kila anayejua, kila aliyokuwa ni mwalimu anamfundisha mwenzake, ajue ni amana amepewa, sio utoe ukali. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mtu baridi, mtu mpole. Mabedu wakija wakimfanyia visa, lakini hata hawafanyii vishindo. Leo sisi kwa sisi Waislamu tunaitana makafiri.
Acha uwe mfano mwema kwa walio karibu yako. Hivi ndio alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hata wafuasi wake wote, masahaba wote walichukua tabia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mimi na wewe tumechukua tabia ya nani? Tabia ya waimbaji? Tabia ya wachezaji? La. Basi ni kitabu gani tulichokifahamu sisi ikawa Qur'ani hatuifuati mwendo wake? Qur'ani usipoifuata mwendo utakuwa unasoma storybook, haikuathiri ndani ya maisha yako na haitakuathiri kesho ukishuka kaburini mwako, maana ndani ya kaburi pia Qur'ani itakuja ituliwaze. Kwenye sirat Qur'ani itakuja itatusaidia, itatuepusha na moto wa Jahannam Qur'ani, kwa sababu tunafuata mwendo wa sawa. Tutakosa, binadamu ameumbwa kukosa, lakini utarudi, utafuata njia ya haki, utayaacha yale madhambi makubwa makubwa na madogo madogo, Mwenyezi Mungu atakusamehe. Lakini usipokifahamu kitabu chako utajitia ndani ya mushkila kila siku, utaanguka ndani ya shimo hili, ukiinuka unaanguka shimo jingine, kwa sababu hujataka kukifahamu kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni kitabu, aya ukizisoma wallahi unahisi raha, ikiwa kweli utafuata zile aya, uangalie anakuambia nini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maana ukiisoma Qur'ani Allah anakusemesha wewe, mimi na mwingine. Na ukiingia kwenye sala ni wewe ndio unamsemesha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tuisome Qur'ani kwa macho ya ndani ya moyo, macho ya ndani ya akili, sio haya macho yanayotizama kila haramu, sio haya masikio yanayosikiliza kila haramu, sio akili zilizojaa kila kitu cha dunia kizuri na kibaya. Lakini uwe na utulivu unaposoma Qur'ani. Leo mtu atasoma Qur'ani, anasoma akifika aya ya 10 anaifunga, anazungumza na mtu, anajibu simu, anafungua mlango, anakwenda. Wewe Allah anakusemesha na unafanya machezo namna hiyo, wapi baraka itakuja? Wapi utaifahamu Qur'ani? Ukitaka kusoma Qur'ani lazima uingie kama vile unavyozungumza simu zako kwa siri, hutaki watu wasikie. Kaa mahala kando, kaa mahala hakuna watu, maana masikio yetu yana wivu kuliko hizo nyoyo. Wewe unakaa karibu na watu unasoma Qur'ani, wale wambea na wewe unafanya umbea, unakuwa unafuata yale yale maneno yao na huku unasoma Qur'ani. Qur'ani inataka heshima yake, ndugu wapenzi. Kwa hivyo tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika ahli al-Qur'an aliyowasifu na aliyowaandalia mengi duniani na kesho akhera. Tukiweke mbele ya macho yetu kitabu hichi kiwe ndio maisha yetu. Kila mmoja, tusiweke misahafu mingi ndani ya nyumba, labda tuko watu wawili au watatu, lakini tuna misahafu 10. Ya kazi gani? Mengine itowe, wape watu wasome, wewe umewapa na wewe utapata thawabu. Kila mmoja ndani ya nyumba awe na mashafu yake na tuisome. Sio kuweka mashafu pambo, si pambo hili. Nenda kanunue vitabu vya story uvipambe, kanunue magazine, magazeti upambe. Lakini Qur'ani si mapambo, Qur'ani ni maisha. Nyumba inayosomwa Qur'ani sana inakuwa na baraka. Lakini vipi leo tunachanga Qur'ani na wengine music, na wengine ngoma, na wengine uchi, na wengine hivi, na kila aina ya mtu anaingia, wengine wana akhlaq, wengine hawana. Hii nyumba itakuwa vipi? Itakuwa bokoboko, itakuwa mseto, itakuwa nini hii nyumba? Nyumba inayosomwa Surat al-Baqara, anatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, muda wa siku 3 haingii shetani mbaya. Nyumba inayosaliwa qiyam al-layl ukasoma na Qur'ani, basi nyumba hiyo inakuwa na raha. Kwani zimekosa raha nyumba zetu? Kwa sababu tunaoishi ndani ya nyumba tuko tofauti, hatufahamiani, hatuko kitu kimoja. Mwanamme labda na yake machafu, mwanamke maskini peke yake ndiye msalihina, mwenye kuamka usiku, mwenye kufanya sawa. Watoto kila mmoja huyu hivi yule vile. Hizi nyumba tumezichafua sisi wenyewe, alafu tunalia tunasema nyumba zetu hazina raha. Nani alikuja akaikosesha raha nyumba yako? Hakuna. Ni wewe mwenye nyumba, ni nyinyi wenye nyumba nyote ndio mlokosesha raha. Leo ndoa ilikuwa ndoa ni kitu cha neema kubwa, leo ndoa imekuwa ni balaa. Mzazi akimuozesha mtoto wake, Awe wa kike wa kiume, roho iko juu juu, hajui maisha yatakuwa vipi. Watu wanafuata fashion na fashion na fashion, tunaishi kwa fashion. Ndio wale Mayahudi na Manasara wametuletea mambo yao na sisi tunayafuata. Tunamwomba Mwenyezi Mungu ya Rabbi atuhidi, atuelekeze kwenye taa, atuelekeze kwenye njia ya haki, atujalie min ahli alqur'ani ya Rabbi, sisi na vizazi vyetu, atuhidi na atusameh katika makosa tuliyokosa. Walhamdulillahi rabbil alamin.